Hafla hiyo ya kuapisha viongozi hao imehudhuriwa na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Jaji Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Mohamed Chande Othman, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora Mheshimiwa Angellah Kairuki, Mwanasheria Mkuu wa Serikali Mheshimiwa George Mcheche Masaju na viongozi wengine mbalimbali. Walioapishwa mwenyekiti wa tume Mheshimiwa Jaji Semistocles Simon Kaijage, makamu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Mheshimiwa Jaji mstaafu Hamid Mahmud Hamid na kamishna wa maadili katika Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma Jaji mstaafu wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Harold Nsekela.
Mimi Semistocles Simon Kaijage naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Hamid Mahmud Hamid naapa kwamba nitatekeleza majukumu ya makamu mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa uhuru, bila woga, upendeleo, huba, chuki au hila, na kwamba sitatoa siri zozote nitakazozifahamu wakati nikitekeleza majukumu yangu bila kibali cha tume, isipokuwa katika kutekeleza majukumu ya tume.
Mimi Harold Reginald Nsekela naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya kamishna wa maadili ya viongozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kwa upande wa majaji walioapishwa kuwa majaji wa Mahakama ya Rufani ni Mheshimiwa Jaji Rehema Kiwanga Mkuye, Mheshimiwa Jaji Sivangilwa Sikalalilwe Mwangesi na Mheshimiwa Jaji Dr. Gerard Alex Mbonimpandika, Mheshimiwa Jaji Jacob Caston Mwatebela Mwambegele. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Uturuki hapa nchini Mheshimiwa Yasemin Eralp, ambapo viongozi hao wamezungumzia uhusiano na ushirikiano kati ya Tanzania na Uturuki, hususan katika masuala ya ushirikiano na kiuchumi pamoja na maendeleo.